Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Kajala Masanja. Hapa naona watu bwana wanakosoa sana muonekano wa jana wa Harmonize alivyoingia kwa Paula. Watu wanaukosoa sana huo muonekano kwa sababu design kama Harmonize hajatokelezea. Kajala Masanja mara nyingi wago anamsifu sana watu kwamba bwana yeye ni mtu ambaye anampendezesha sana Harmonize. Yani Harmonize akiwa na Kajala Masanja siku zote anakuwa anang'ara, anapendeza na nini. Na pia Harmonize aliweza kuandika siku moja kwenye akaunti yake Instagram kwamba sasa hivi mtakapokuwa mnamuona anang'ara, anapendeza, anavaa vizuri, anawaka, anasema kazi hiyo ambayo anaifanya ni Kajala Masanja. Kwa hiyo hata pia mtakapomuona Harmonize kavaa, kaharibikia, hajapendeza, kawa kama mzee, kawa kama sijui kama nani, kama sijui kama nani, kaharibikia ni kiufupi. Basi jueni pia anayefanya hiyo kazi ni Kajala Masanja, kwa sababu Harmonize alisema anayemvisha si stylist but ni Kajala Masanja. Unaona bwana. Kwa hiyo yeye hataki mambo ya kwa ajili ya mtu sijui kwa ajili ya kumvisha sijui kuni nini, yeye anataka mke wake ndo asimamie kila kitu. Unaona bwana. Kwa hiyo ndo hivyo. Sasa Kajala Masanja jana amekosea, amebugi bwana katika mwonekano ambao amemvisha mume wake mtarajiwa Harmonize. Kajala watu wanasema amekosea sana, na watu wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba Harmonize utadhania sijui anaenda bafuni, mara wengine anatoka bafuni kuoga, mara wengine sijui anafanya fanyaje, wengine mara sijui ulikuwa ni usiku baridi kali anavaa sijui nini nini, unajua kila mmoja amezungumza lake. So kama ambavyo tuangalie jamani hapo ka video kafupi, alafu tuangalie watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema Harmonize na Kajala walivyoingia kwenye uzinduzi wa duka la Paula. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama hana amani kaka Tembo jamani, akaweka emoji za kulia. Huyu mwingine akaja akasema utadhani anaenda ulingoni. Huyu akaja akasema kwamba unaweza jua ni mtu kazi Mandonga. Unaweza kujua ni mtu kazi Mandonga. Mwingine akaja akasema kwamba du watu. Mwingine akaja akasema tena baada ya kula kichapo. Eti hapo unaweza ukajua ni mtu kazi Mandonga tena baada ya kula kichapo. Du, hatari kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ndo avae singlet jamani, hasa kwamba huyu aone hata baridi. Huyu akaja akasema unawaza kwamba anawaza jimu masaa yote. Kwamba Harmonize anawaza jimu masaa yote. Kwa sababu kwamba mbona Harmonize kavaa chemise. Mwingine akaja akasema ana wasiwasi hapo, kaona mic za Wasafi tu, sio Simba mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba atarudi siku zote, mtoto kashasema alisarenda kitambo sana. Kwamba atarudi siku zote, mtoto kashasema alisarenda kitambo sana. So huyu hapa anasema kwamba Harmonize ana wasiwasi kuona tu mic za Wasafi. Anasema kwamba na hapo hujamuona Simba mwenyewe. Mwingine akaja akasema kwamba who is this guy? Ati who is this guy? Huyu akaja akasema Barack Obama. Mwingine akaja akasema du, wabongo bwana, huu ujinga sijui utaisha lini, maana ndo kama unaongezeka vile. Mwingine akaja akasema kwamba wanatoka zao gym hawa au wanaenda kwenye party. Mwingine akaja akasema lazima waende, ni mtoto wao, kwamba lazima waende kwa Paula kwa sababu ni mtoto wao. Sipoenda basi kana sio kitu kizuri, inaonekana ni kitu kibaya. Kwa hiyo lazima watu wanasema lazima waende kwa sababu ni mtoto wao. Mwingine akaja akasema kwamba tuko busy na birthday ya Tiffah. Kwa sababu kwamba hivi Harmonize hana mtu wa mavazi nini? Huyu akaja akasema nao atandika na Karume.
Kwa sababu kwamba jamaa anazingua sana katika muonekano. Kwa sababu kwamba huyu jamaa anakuvaa, waje waende mahakamani wakapatanishwe, la sivyo mmoja atauawa. Jamani, eti Harmonize na kuvaa inabidi waje waende mahakamani wakapatanishwe, la sivyo mmoja lazima auawe. Kwa sababu kwamba kwani Konde anamsaka Mandonga kuziko tayari kwa raundi. Anasema Kajala wa hovyo sana ise, utaingiaje na mtu kama anaenda bafuni? Watu wanamtupia lawama Kajala Masanja kwamba ataingiaje na mtu kama anaenda bafuni. Mwingine akaja akasema kwamba oh, kwani Konde anamsaka Mandonga. Okay, ni comment amerudia. Kwa sababu kwamba amevaa pajama na vesti. Sasa kwamba sasa ndo aende na vesti jamani. Mwingine akaja akasema mbona sasa hivi Harmonize kwamba Harmonize sasa hivi anavuta bangi ya Utrack. Mwingine akaja akasema kwamba au hii ni Utrack au Uturuki, sasa alivyoiandika sasa juu. Mwingine akaja akasema kwamba huyu Harmonize alikosa nguo ya kuvaa au. Mwingine akaja akasema kwamba kavaa singlet ya Spider. Mwingine akaja akasema aliyehusika kuwa shoot Harmonize na Kajala Masanja tayari kashafukuzwa kazi. Maana Wasafi watakagi ujinga. Mwingine akaja akasema kwamba trust me, Kajala Masanja amekosea sana kumvisha Harmonize siku ya jana. So watu wameona hilo wengi sana na wanasema kwamba bwana Kajala amebugi, amekosea kumvisha Harmonize kwa siku ya jana. Amekosea. Lakini ndo hivyo, sometimes msanii bwana lazima utokee kinamna fulani hivi tofauti na vile ambavyo watu wanategemea. Either walitarajia labda watu kwamba atashuka na suti moja kali matata, atashuka sijui kia aina gani gani, lakini mwamba kashuka kama vile anaenda zake gym, yani simple kawaida. Unaona bwana, simple kawaida, tofauti na mawazo ya watu ambavyo walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo ndo usanii. Usanii ni kwenda kinyume na vile ambavyo watu wanatarajia. Kama kwenye Bongo Movie tunavyoonaga kwamba hutakiwi kumfanya mtazamaji akaelewa kwamba mwisho wa hii movie ni utakuwaje. Ndio hivyo, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.